Tumeelewana jameni? Katika mjengo huu tuko na madarasa, pia tuko na laboratory ambayo itahakikisha watoto wenu watapata elimu na masomo sawasawa na watoto ambao wako Mombasa, wako Nairobi na kwingine, kwa sababu that is what we want. Tunataka equity ama usawa katika mambo ya elimu, watoto wote wa Kenya wapate nafasi ya kusoma. Tumekubaliana watu wa Kwale, ndivyo sivyo? Tunaelewana? Vile vile tumekubaliana na viongozi wenu mambo pia ya kuhakikisha ya kwamba uchumi wa sehemu hii tunaisimamia kwa njia ya sawa sawa. Mambo ya barabara tumekubaliana, zile barabara ambazo zilikuwa zimekwama sasa tumepata mpango mpya ya kuzikwamua na kuzikamilisha. Vile vile hapa Kwale, hapa Pwani, tunajua sehemu kubwa ya sehemu hii uchumi wake ni ile ya uchumi samawati. Ni kweli ama si kweli? Si watu wengi wanategemea bahari hapa ndio tuweze kuvua samaki na tuweze kuendesha mambo yetu na kutafuta lishe na vile vile kutafuta mambo ya kitega uchumi. Ndivyo tunafanya mambo matatu. Mwaepe hapa Kwale tunajenga fish landing site na tunaweka milioni 250 kujenga fish landing site hapa. Nyinyi mnajua nilikuja hapa Shimoni, kweli ama si kweli? Hapa Shimoni kabla ya mwisho wa mwaka huu tunakamilisha ile fish port ambayo tulijenga hapa Shimoni, itakayotupatia nafasi ya processing ya mambo ya samaki ambayo vijana wetu wanaenda kutoa kule baharini. Jambo la tatu, vile vile tumepatiana pesa milioni 600 kununua ile fishing boats ambazo zitaenda siku 10 baharini, waweze kuzileta samaki zile za mbali kule, ili tuweze kuzalisha uchumi wa blue economy katika sehemu hii. Na nimekubaliana na Waziri Hassan Joho ya kwamba hiyo kazi akamilishe kabla ya mwezi wa 7 mwaka huu, tuwe na fishing boats ambazo vijana wa hapa Pwani, vijana wa Kwale watapatiwa. Ama tunaagiza fish boats 125 ambayo itasaidia vijana wetu kwenda kule baharini kuvua, na wanaweza kwenda siku 10 tukiwangojea watuletee samaki ile inatoshana na mambo yetu ambayo tunataka kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Vile vile tumekubaliana mambo ya masomo ya hawa vijana. Hapa sasa tunajenga college kubwa ambayo itatusaidia kwa mambo ya port logistics na mambo ya uchumi samawati. Ndio vijana tuwe na vijana ambao wako na kuelewa, wako na elimu, wako na taaluma ambayo itawasaidia katika kutusukumia mambo ya blue economy, kwa sababu nia yetu ni kuongeza mapato ya mambo ya uchumi samawati kutoka bilioni 20 mpaka bilioni 120 in the next 5 years. Ndio tuhakikishe ya kwamba vijana hawa tunawapanga na ajira, tunawapanga na kitega uchumi na tunawapanga na yale mambo ambayo yatatusaidia kutumia uwezo wao na nguvu yao na elimu yao katika kuzalisha uchumi wa sehemu hii na kupeleka Kwale, Pwani na Kenya mbele. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee jameni? Tuendelee ama tuendelee? Si namna hiyo? Na mimi nawashukuru sana. Tumekubaliana na gavana wenu huyu Fatuma Achani, huyu Watolwa huyu. Tumekubaliana ya kwamba tunaunganisha yale tunafanya kama serikali ya kitaifa, tunaunganisha na serikali ya kaunti, ndio mambo yaende sambamba, ndio mambo yaende kwa kasi. Mambo ya matibabu, tumekubaliana ya kwamba ile mpango ya zamani ya matibabu Ilikuwa inabagua watu ambao hawana kazi na wale ambao hawana uwezo. Ndio tukasema tubadilishe hiyo mfumo, kwa sababu ilikuwa inajali sana na kuegemea wale watu wako na kazi, wale watu wako na uwezo. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kwale, sio mapenzi ya mtu kutokuwa na kazi, sio mapenzi ya mtu kutokuwa na uwezo. Mambo haya yanatokana na Mwenyezi Mungu, si ni kweli? Kwa hivyo tumesema hii mfumo mpya inajali kila mwananchi, yule aliye na kazi na asiye na kazi, yule ambaye hako na uwezo na pia asiye na uwezo. Na tumesema wale wote ambao hawana uwezo kabisa wa kulipia gharama ya hospitali tutawalipia kama serikali ya Kenya. Wale wenye uwezo watalipa kulingana na uwezo wao. Hakuna mtu ataambiwa alipe kuzidi uwezo wake. Na ndio sababu hiyo tumeweka hii taratibu ya Social Health Insurance. Tumesema kazi ya kila mwananchi ni kujisajili. Wewe kama mwananchi ujiandikishe, useme mimi ni mama fulani, mimi ni mzee fulani, watoto wangu ni hawa, ndio sisi kama serikali tuweze kukupangia mambo yenu ya afya. Tunataka kujua zahanati yenu hapa kuna wananchi wangapi, ndio tuweze kujua madawa kiasi gani italetwa, wauguzi kiasi gani wataajiriwa, tutaweka mipango ya aina gani. Wewe usipojisajili, wewe unatuletea hasara. Wewe unanisikia mtu wa Kwale? Sasa wewe umekataa kujisajili, kesho ukikuwa mgonjwa hatuna mambo yako na hatujakupangia. Usingoje mpaka uwe mgonjwa ndio uende kujisajili. Jisajili sasa. Nyinyi mnanielewa? Jiandikishe, na kujisajili ni bure. Unasema mimi ni mama fulani, watoto wangu ni fulani, alafu sasa tuwe na orodha, tuwe na details, tuwe na data ambayo tutatumia kupanga mambo yetu ya matibabu, ndio tuhakikishe ya kwamba Wakenya tena wasiuze mali yao, wasiuze mifugo yao, eti wanatafuta mambo ya matibabu. Tunataka kila mwananchi aende hospitali, atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu tumeweka mpango ya serikali ya kukamilisha mambo haya. Jameni, tumekubaliana? Huyu mjumbe wenu huyu Chiforomodo, huyu muungwana huyu, yeye sikizeni, yeye alikuwa analipa shilingi 1,700, lakini sasa yeye analipa shilingi 27,000 kila mwezi, ili tuchukue ile pesa Chiforomodo amelipa tuweze kumsaidia mama hapa ambaye hana uwezo wa kulipa. Nyinyi mnanielewa? Ni kweli si kweli? So tunataka tushirikiane hivyo, kwa sababu huyu Chiforomodo yeye anapata mshahara karibu shilingi milioni 1. Wewe unapata mshahara ya shilingi ngapi? Sasa huyu bwana si atoe 20,000, nyinyi hata nyinyi ni mkuwe na bima ya afya. Namna hiyo tuendelee namna hiyo. Ama namna gani? Na mimi mwenyewe nalipishwa 50,000 kila mwezi, na nimekubali niseme ndio wamama wa Kwale wengine wapate nafasi ya kupatiwa matibabu bila malipo, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumekwisha kubaliana wa Kwale? Tumekubaliana. Leo vile vile hapa Kwale naenda kuangalia mambo ya program yetu ya kuajiri vijana wa taifa letu la Kenya. Vijana wengi wamemaliza shule, wengi wako na certificate, lakini shida kubwa ni mambo ya ajira. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu hiyo tuko na program ya housing, na nataka vijana munisikize vizuri. Vijana mko? Vijana wa Kwale mko? Bwana, kazi haiwezi kuja kutafuta kwenu. Wewe uamuke nyumbani, upange mambo, utafute mambo. Tunaelewana? Tuko na program mara nne. Nataka vijana wa hapa Kwale mnisikize vizuri. Sawa sawa? Tuko na program ya serikali mara nne. Tuko na program ya housing inaendelea saa hizi. Hapa Kwale tumeanzisha ujenzi wa nyumba 5,000. Tunahitaji vijana kule watakaofanya kazi hiyo.
Watu ambao ni wa masons, carpenters, electricians, plumbers, wale wengine wote tunawahitaji kule, hata watu ya mkono wanahitajika kule, ndio tuweze kupanga ajira. Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba mambo ya industrialization, program yetu ya value addition agro processing, tuko na special economic zone tumeanzisha sehemu tofauti tofauti. Hii Ijumaa hii ambaye ni baada ya kesho kutwa, hapa Mombasa tunaweka sahihi special economic zone ya Dongo Kundu. Wawekezaji tumewapata, pesa bilioni 30 ya kwanza ya kujenga industries ambayo itatusaidia kwa vijana wa Kwale, vijana wa Pwani na vijana wa Kenya. Hiyo program nyinyi vijana muwe macho, tujipange na kule. Hapa fish port ya Shimoni pia pale tunapangana na ajira pale. Ile Mwaepe mahali tunajenga fish landing site, mujipange pia pale na ajira. Hapa nyumbani tumekubaliana na mjumbe wenu, kila ward aweke ICT hub. Sawa? Kila ward hapa aweke ICT hub. Vijana mnanisikia? Vijana muko? Sikizeni vizuri. Pale kwa ICT hub tunaweka kompyuta, tunaweka mwalimu, tunaweka internet, na tayari tumepanga nafasi za ajira Kenya na duniani kote. Wewe kazi yako ni kwenda pale kwa ICT hub ufundishwe vile mambo ya digital jobs, ndio tupate vijana 200, 300 kutoka kila ward waweze kufanya kazi hizo, waweke pesa kwa mfuko, waendeshe uchumi wa sehemu hii. Vijana mmenisikia? Mimi nataka vijana wa hapa Kwale, wewe ukitoka hapa andamana na MCA wenu, muulize wapi ICT yetu ya hapa ward yetu, kwa sababu sisi tunataka kujipanga hapo na digital jobs. Tumekwisha elewana jameni? Vijana muko? Vijana muko? Sikizeni vijana, niwaeleze tena. Tumekwisha kubaliana. Mimi nimeenda taifa nyingi, nimekuwa Marekani, nimekuwa Ulaya, nimekuwa Ujerumani, nimekuwa Ufaransa, nimekuwa UAE. Tumeweka mikataba ya vijana wa Kenya waweze kufanya kazi katika nchi hizo. Kwa miaka 2 vijana 270,000 wameenda kufanya kazi nje ya Kenya. Nyinyi vijana mjipange na mjumbe wenu, tutawapangia vile mnaweza kwenda kufanya kazi Ujerumani, Ufaransa, unaweza kwenda UAE, unaweza kwenda Saudia, unaweza kwenda Marekani, ndio tuweze kuzalisha uchumi na tuwapatie nafasi wa vijana wetu wa Kenya ya kufanya ajira. Tulikubaliana kazi ni kazi. Ikipatikana kwa mjengo unafanya, ikipatikana kwa ICT hub ya digital unafanya, ikipatikana pale kwa special economic zone unafanya, ikipatikana Marekani ama Ujerumani unafanya. Ala, ama nyinyi mnatakaje? Si tulikubaliana kazi ni kazi, ama ni aje watu wa Kwale? Muko tayari? Muko tayari? Ile mimi nawauliza na mimi nawarai ni kwamba mambo ya uchaguzi tulimalizana nayo. Mimi nimekubali ya kwamba tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote, hata wale walikuwa upinzani tumekubaliana na wao wakuje tufanye pamoja, ndio tuendeshe Kenya pamoja, kusiwe na ubaguzi, kusiwe na wale wamefungiwa nje. Sisi wote tuungane kwa pamoja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tukiungana kuna makosa? Munasema tuungane ama tutengane? Tufanye kazi pamoja ama tufanye kwa vipande? Pamoja. Hebu wanasema tushirikiane tufanye kazi pamoja. Sawa jameni? So tuendelee namna hiyo.
Tuendelee namna hiyo. Bas, mimi nimekuja hapa Kwale leo, mimi bado nitakuwa hapa Kwale mpaka jioni. Mkinipanga vizuri naweza kulala huku. Lakini kurudi ni lazima, si ndio? Lazima nikuje hapa Kwale tena ndio tupangane na nyinyi. Mimi nataka niwahakikishie nyinyi watu wa Kwale, nataka mnisikize vizuri. Pale nyuma, hii pwani, hii Kwale ilionekana ya kuachwa nyuma, ilionekana ya kubaguliwa, ilionekana ya kutengwa. Mimi nataka niwaambie, serikali hii ambayo nyinyi mmechangia, hii serikali nitahakikisha hamutabaguliwa tena, hamutafungiwa nje tena, hamutabaki nyuma tena. Hata mkijaribu kubaki nyuma, nitawalazimisha mpaka tutembee pamoja. Ala, ama ni aje jameni? Unajua saa zingine mmezoea kubaki nyuma. Safari hii hakuna kubaki nyuma, tunatembea pamoja. Sawa Kwale? Tumekubaliana? Ndio mnaona huyu mama wenu Achani ako na bidii sana, kwa sababu mimi nimemkaza kumkaza, nimemwambia safari hii Kwale haibaki nyuma, wapende wasipende, hawabaki nyuma tena, tunatembea pamoja. Ama ni aje wangwana wa Kwale? Ni sawa? Tutembee pamoja. Si huyu Salim Mvurya, si niliwaambia munipatie huyu jamaa nitembee na yeye? Si huyu Salim Mvurya alikuwa gavana wenu? Si yeye sasa ni waziri wangu, anasukuma mambo ya Kenya, kupanga vijana, kupanga michezo, kuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele. Na huyu muungwana anafanya kazi ya wanaume 10. Sawa? Tumekubaliana? Tunashirikiana. So watu wa Kwale, mimi nasema asante sana hawa viongozi wote mlio niunganisha na wao kwa kura zenu, kutoka MCA wenu, mbunge wenu, Mama Achani, Senator Boy na wale wengine wote, tunafanya kazi kwa pamoja kwa sababu nyinyi mumeamua ya kwamba wao ndio viongozi wa sasa, na tutashirikiana na wao kupeleka Kwale mbele wakati tunasukuma gurudumu ya Kenya isonge mbele. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Kwale, mimi nawapenda sana, nawatakia heri. Sawa? Sasa kwa sababu tuko na viongozi wengi, sawa sawa,